Aibu pakubwa, kwani ni vipi unaweza kumuuzia mtoto dawa za kulevya na mihadarati ila hali unajua kwamba ana umri mdogo. Maonyesho ya mitindo ya mavazi ya Swahuili Fashion Week yamemalizika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, yakijumuisha wanamitindo zaidi ya 50 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika na nje ya Afrika, ambapo mwanamitindo Sukra Sala amepeperusha bendera ya Kenya katika maonyesho hayo. Mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan anaarifu.
Huyu ni Sukra Sala, mwanamitindo kutoka Nairobi. Bila shaka onyesho la Swahuili Fashion Week ni siku yake muhimu na anajitahidi kuiweka katika kumbukumbu. Muda wa kuonesha fahari ya ubunifu wake wa mavazi sasa umewadia. Sukra Sala anabuni kuhamasisha umoja, kuwezesha wanawake na ubunifu wa kipekee. Ana zaidi ya miaka 3 katika tasnia, ila leo ni mara yake ya kwanza kupanda jukwaa hili.
I really like it. I love the environment, first of all. Tanzania is so welcoming, and I really like it. About fashion, I will attend again next time, inshallah. And I'm going home with the, like, I'm seeing a lot of designers from Africa. It's my first time seeing different designers from different countries in Africa, doing like what they do best, like being creative, everyone has their own ideas, their own thing. So I really like it, and I'm going that home to inspire me to do much better.
Swahuili Fashion Week, onyesho la kila mwaka linalotimiza miaka 13 sasa, ni jukwaa linaloibua vipaji vya ubunifu wa changa na pia kuwaleta pamoja wadau katika sekta ya ubunifu wa mavazi kutoka nchi zinazozungumza Kiswahili na kwingineko. Kwa mwaka huu 2020, ubunifu hapa ni kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Ghana, Italia na Marekani.
Hatufungi mlango kwa ajili ya wabunifu. Kumbuka wengine wanapenda hiyo culture. Mbunifu kutoka Amerika anakuja hapo, anakuja kuangalia, kuonyesha kazi zake, lakini pia anakuja kuangalia hawa wabunifu wa Tanzania au ambao wanajumuika hapo wanafanyaje. Lakini vile vile kwetu tunaangalia, yupo huyu designer wa Amerika kazi zake nzuri. Mara nyingine anaweza kuona mbona sisi tumekuwa vizuri kuliko hawa America. So it is a learning process, lakini also networking.
Sukra Sala anakiri kuwa hakuwa hapa kuonesha tu ubunifu wake, bali kuimarisha mtandao utakaomwezesha kufahamika na kuwafikia wateja wengi nje ya Nairobi. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Pongezi sana Sukra na wote walioshiriki katika maonyesho hayo. Zaidi ya familia 300 katika wadi ya Timboni Mtepeni, kaunti ya Kilifi zimeshiriki mgomo kufuatia madai ya unyakuzi wa ardhi.